بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darasa ya sira tulizungumzia katika kikao kilichopita Ghazwatu Badr Athania, vita vya Badr vya pili. Tukaeleza kuwa tukio hili hakukutokea vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walifika katika uwanja wa Badr, ingawa washirikina wa Kiquraish hawakufika. Tukaeleza yale yaliyojiri katika vita hivyo. Kisha tukazungumzia Ghazwatu Dawmat al-Jandal. Na yote haya alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nia ni kueneza amani kwa Waislamu, ili pasiwe na yoyote katika maadui zao ana tamaa ya kuwakaribia Mtume sallam na masahaba wake Madina. Tukaahidi kuwa leo biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia Ghazwatul Ahzab, vita vya Ahzab ambavyo hujulikana pia kama vita vya Khandaq, kwa sababu ya lile handaki takalolizungumzia hapa lililochimbwa na Mtume sallam na masahaba. Aada al-amn was-salam وهدأت الجزيرة العربية بعد الحروب والبعوث التي استغرقت أكثر من سنة كاملة. Ilirudi amani na utulivu na bara Arabu kote baada ya vita vingi katika mwaka mzima takriban au zaidi, kukarudi na amani, ikawa watu wamekaa na utulivu. Illa anna alyahud alladhina kanu qad dhaqu alwanan min adh-dhillati wal-hawan natijata ghadrihim wa khiyanatihim wa mu'amaratihim wa dasaisihim lam yafiqu min ghayihim wa lam yastakinu. Isipokuwa kuna watu katika hii dunia waitwa Mayahudi. Kuna watu waitwa Mayahudi. Hao wakiwepo hakuna mahali kutakaa na amani. Na hili hata wale wasiokuwa Waislamu walifahamu kuwa popote wanaposhukia Mayahudi hakutakuwa na amani. Mayahudi ambao wakati ule walionja aina mbalimbali za udhalilifu na utwevu kwa sababu ya khiana walizokuwa nazo na mambo ya chini kwa chini waliokuwa wakiyapanga dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na yale aliyowapata, hawakuamka na kuacha ule uovu waliokuwa nao, wala hawakupata mawaidha kwa yale makubwa yaliyowapata. Banu Qainuqa wakafuata Banu Nadhir, katolewa Madina, wamebakia Banu Quraidha. Ni hawa Banu Nadhir baada ya kufukuzwa Madina hawakupata mawaidha pia pale, wakaona bado waendelee kutia fitna baina ya watu ili vita visimame. Fahum ba'da nafihim ila Khaybar ظلوا ينتظرون ما يحل بالمسلمين من خلال المناوشات التي كانت قائمة بين المسلمين والوثنيين. Baada ya Mayahudi wa Bani Nadhir kutolewa Madina kaenda Khaybar, wakawa wasubiri kile kitakachowapata Waislamu kwa vile vita mara kwa mara na uvamizi wanaofanyiwa dhidi yao na maadui zao katika Waarabu washirikina. Ingawa ikawa msafara waelekea namna wanavyotaka Waislamu, kinyume na vile walivyotarajia Mayahudi. Usiku na mchana wapita, kila siku zikisonga mbele wazidi kupata utawala na amani yazidi kuenea katika mujtamaa wa Waislamu. Na hili jambo lilikuwa likiwachoma sana Mayahudi. Washara'u fi at-ta'amuri min jadidin 'ala al-muslimin, wakaanza kupanga mambo na kupanga vitimbi upya dhidi ya Waislamu. Wa akhadhu ya'udduna al-'udda litaswib darbatan 'ala al-muslimin takunu qatilatan la hayata ba'daha. Lakini mpango waliopanga mara hii ulikuwa ni mkubwa mno, bimaana kile kichapo wakipiga mara moja wamalize kabisa Uislamu, kusibakie kitu. Ndio ulikuwa mpango waliopanga huwa mwisho. Ingawa wao wenyewe walikuwa hawana uwezo wa kusimama kama tulivyotaja dhidi ya Mtume sallam na masahaba. Lam yakunu yajiduna fi anfusihim jur'atan ala qitali almuslimina mubashara, walikuwa hawana ujasiri wa kusimama kupigana dhidi ya Uislamu moja kwa moja, yani jeshi la Mayahudi huku na jeshi la Mtume sallam huku, hakuna wala haikutokea katika tarehe. Na wewe chunguza, hata ukaambiwa kuna mahali Mayahudi wapigana na Waislamu, si kweli, hawawezi wao. Lakini wana njia na mbinu waweza kukutumia wewe na ndugu yako mkapigana, wao wakakaa kando wakawatizama tu hivi. Na ndivyo wanavyofanya leo katika ulimwengu mpaka leo tunapoishi. Lakini wao wenyewe usisikie wanajeshi kali wale, mbona hatulioni? Hawawezi wao kusimama moja kwa moja dhidi ya Waislamu tangu wakati ule, na ndio maana wakatumia njia hizi wanazozitumia. Kwa hivyo walikuwa wao wenyewe hawawezi, wakapanga mpango wa kuweza kuwakusanya maadui wa Waislamu katika washirikina wawe kitu kimoja dhidi ya nani? Dhidi ya Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake. Kharaja 20 rajulan min zu'ama'i al-yahud wa sadati Bani an-Nadhir ila Quraish biMakkah, walitoka watu 20 katika mabwana wa kabila la Banu Nadhir katika Mayahudi, wakaenda kwa Makuraish Makka kukutana na wao. Yuharridunahum ala ghazwi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wakawa wahimiza kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuwalunahum alayhi, kusema kuwa sisi tutakuwa na nyinyi mkono mmoja. Wawaaduhum min anfusihim bin nasr lahum, kisha wakawaahidi kuwa sisi tutawanusuru pia, tutasimama pamoja katika hivi vita. Faajabatuhum Quraish, Makuraish wakakubali. Na Quraish wana sababu ya kukubali, na miongoni mwa sababu kubwa iliyowapelekea Makuraish kukubali, walipokumbuka kuwa walivunja ahadi ya kukutana dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake Badr. Badr ni al-maw'id, kwa sababu waliahidiana baada ya Uhud kuwa wakutane Badr, na Mtume sallam na masahaba walifika pale, wao hawakufika. Kwa hivyo ikawa ni izara kwa Makuraish, watu wakawa wazungumza, ah bwana, hata leo pia ngoja wewe, tutapambana hapo, si utakuja? Yule bwana aje asimame pale, au kwa wapi jamaa kimbia, watu watasema nini?
Kumbe maneno tu, yule bwana hana awezalo. Sasa ulikuwa ndio usemi unaoenea kuwa Makuraish wamemkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, ikawa ni aibu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni fursa ya wao kuregesha ile heshima yao wanaofikiria ndio heshima yao, kupambana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakaona ni fursa ya kutoka kwenda kutimiza ile ahadi yao walioahidi. Kundi la Mayahudi likaondoka Makka ila Ghatafan, wakaenda kwa makabila ya Ghatafan. Fadaahum ila ma daa ilayhi Quraishan fastajabu lidhalika. Walipokwenda kule pia wakatia funguo wale wakakubali. Hivi ndivyo wanavyofanya Mayahudi, angalia, ndio mtindo wao kila wakati. Wakaenda wakawatia wale motisha, wakakubali. ثم طاف الوفد في قبائل العرب يدعوهم إلى ذلك فاستجاب له من استجاب. Wakawa wazunguka kabila kabila la Waarabu, kila wakifika wakakubali wale waliokubali. وهكذا نجح ساسة اليهود وقادتهم في تأليب أحزاب الكفر على النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين. Na hivi ndivyo walivyofaulu viongozi wa Kiyahudi katika kukusanya makundi mbalimbali dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Mpaka hapa tumeona sababu iliyopelekea mpaka kusimama vita hivi vinavyojulikana kama Ghazwatul Ahzab. Kwa Mayahudi ndio waliotia moto ule na kuuwasha moto ule na kukusanya haya makabila yote dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tupata faida mzuri sana. Ukitizama vizuri utakuta annahum iltaqaw jami'an ala harb ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wamekusanyika wote ili kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-yahud wa mushriki al-arab, Mayahudi na washirikina katika Waarabu wote wamekusanyika kitu kimoja. Famaa ikhtilafi adyanihim illa anna harbahum lihadha ad-din jama'atuhum, pamoja na kuwa dini zao ni tofauti, lakini kupiga vita hii dini wamekuwa kitu kimoja. Falkufru milla wahida, maadamu ni kafiri mila yao ni moja tu. Wa kulluhum a'da lihadha ad-din, na wote ni maadui wa dini ya Uislamu. Hili ni jambo ambalo lafahamika. Ingawa usione hivi ukasema basi na sisi pia tufanye hivyo hivyo, tuchukue mashia tuwalete, tuchukue masufi tuwalete, tuchukue sijui madhehebu gani tuwalete. Wewe ukifanya hivyo mwangamizwa nyinyi. Wale makafiri na wala pamoja na mkusanyiko wao huu hawakufaulu. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira, hawakufaulu. Sisi Waislamu tupigana kwa imani zetu na kwa namna tunavyoshikamana na dini yetu kisawasawa. Kufaru wao wapigana kwa idadi na silaha walizonazo. Ikiwa sisi hatutakuwa na misimamo ya kisawasawa katika dini yetu, hatuwezi kuwashinda wale kwa sababu silaha wanazo. Hasa usawa ilikuwa watu sasa wapambane katika kuwaleta Waislamu warudi katika dini yao, waisome na kuifuata. Kila mmoja ajiangalie nafsi yake, asiwe yeye ndiyo sababu ya kuanguka na kudhalilika Waislamu. Kila mmoja jitizame nafsi yake, si kukusanyana kusanyana hapa, hawa na madhehebu yale ya kibatil, hawa wana bid'a hizi, hawa wana bid'a hizi. Hiyo haisaidii. Huo ni umoja wa hawa kufaru. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona utasema ni kitu kimoja, lakini nyoyo zao haziko pamoja, na ndio maana hakuna moja lao la faulu. Allah subhanahu wa ta'ala sema kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, hakuna lao litakalofaulu. Wa ala ithri dhalika Kharajat min aljanub Quraish wa Kinana wa hulafa'uhum min ahli Tahama wa qa'iduhum Abu Sufyan. Hapo likatoka jeshi pande za kusini, Quraish, Kinana na wale waliokuwa nao katika watu wa Tahama, akiwa kiongozi wao ni Abu Sufyan ibn Harb. Na Waarabu majina yao yalikuwa namna hiyo, Harb, Kalb, Asad. Ukisikia majina yao yalikuwa hivi. Leo waitwa Sayyidi, ndio wakawa Adhilla. Ilikuwa majina yao mbwa, simba, watu wabaya sana, Sakhr, jiwe. Kwa nini walikuwa wakiitana hivyo? Kwa sababu walikuwa na roho mbaya sana. Yani mtu aweza kunywa damu ya mwenzake ajali wakati huo. Lakini sasa ya Sayyidi, ile Sayyidi ile ndio sasa chini, hamna usaidi wala nini. Lakini walivyokuwa wakiitwa hivyo, mama akiita watoto wake utashangaa, mmemkosea tu, aita Asad, ya Harb, ya Sakhr. Kuna usalama sasa, jiwe litakuponda, vita vitasimama, mbwa atakutafuna, kuna na simba kule, jina la simba. Majina yao yalikuwa namna hii. Na wewe chunguza, utaona majina ya watu wa jahilia yalikuwa namna hii, majina ambayo yabeba maana ngumu ngumu, walikuwa wakiitwa hivyo. Ndio kuona haya makabila hata majina yao pia yako namna hiyo. Abu Sufyan bin Harb, yeye ndio alikuwa kiongozi wa jeshi linalotoka upande wa kusini, fi 4000, watu 4000 chini ya uongozi wa Abu Sufyan. Wawafahum Banu Sulaim bimarri Dhahran, Bani Sulaim wakakutana wao Marri Dhahran. Walikuwa washaambiana kuwa sisi tutoka tukutana sote tuelekea wapi? Madina. Wa kharajat min ash-sharq qabailu Ghatafan, upande wa mashariki ukatoka makabila ya Ghatafan, Banu Fazara yaquduhum Uyayna ibn Hisn. Uyayna ibn Hisn kabla ya kusilimu alikuwa yeye ndio kiongozi wa Bani Fazara. Wa Banu Murra yaquduhum al-Harith ibn Auf, wa Banu Ashja' yaquduhum Mis'ar ibn Ruhayla, kama kharajat Banu Asad wa ghayruha. Haya makabila yote yakatoka kutoka sehemu mbalimbali, wote wameambizana twende tukamalize kabisa watu wa Madina, Mtume sallam na masahaba wake, tusibakishe chochote. Kwa hiyo haya ndiyo makabila yaliyotoka kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. واتجهت هذه الأحزاب وتحركت نحو المدينة على ميعاد كانت قد تعاقدت عليه. Wakatoka haya makabila mbalimbali na makundi mbalimbali waelekea wapi? Madina. Washaambizana, kuna wengine watakuja tutakutana mahali fulani. وبعد أيام تجمع حول المدينة جيش عرمرم يبلغ عدده 10,000 مقاتل. Baada ya masiku tu kumekusanyika jeshi kubwa ajabu. Haijatokea katika tarehe wakati ule kuwa jeshi la makafiri kuwa wengi kama hivi dhidi ya Mtume sallam, 10,000, watu 10,000, jeshi kubwa mno. Jaishun ربما يزيد عدده على جميع من في المدينة من النساء والصبيان والشباب والشيوخ. Hii idadi takriban imeshinda hata idadi ya watu wa Madina wote wakati ule, wakihesabiwa watoto, wanawake, wazee kwa vijana. Yani Mtume sallam na masahaba na wale walioko wote Madina, haifiki idadi yao 10,000. Bimaana lau kama ili jeshi litaingia pale ndani ghafla, basi Madina kwisha, watamalizwa. Jeshi kubwa zaidi kuliko idadi ya wanakijiji. Kwa hivyo jeshi hili lingefika pale, ingelikuwa ni hatari kubwa sana kwa Waislamu. Pengine ufikia ikawa ni kumaliza kabisa Waislamu katika nchi ya Madina. Lakini qiyadatul Madina kanat qiyadatun mutayaqidha, Uongozi wa Madina ulikuwa haukulala, uko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawakulala kule, wako macho sana, wasikiliza tu, tatajassasu dhuruf. Mtume sallallahu ameweka watu kila sehemu, asikia habari, mmepangiwa hivi, mmepangiwa vile. Kwa hivyo ikawa kabla ya lile jeshi, lam takad tataharrak hadhihi aljuyush an mawadhi'iha hatta naqalat alistikhbarat almadina au naqalat istikhbarat almadina ila qiyadatiha fiha bihadha alzahf alkhatir. Hawajaanza kule safari, Mtume salama ashapata habari kuna jeshi laja hilo kubwa mno, ikiwa ni kwa idadi hatuwezi kusimama na wao, ni kubwa sana. Kwa habari zishafika kabla wale watu hawajaanza kutaharak. Habari zishafika Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiwa na habari hizo, saraa sallallahu alaihi wasallam ila aqdi majlisin istishari a'la, akaita wale wakubwa wa jeshi wake na watu wa shura ili wapate kuzungumza namna gani tutaweza kuwazuia hao watu wasitumalize. وبعد مناقشات جرت بين القادة وأهل الشورى، baada ya munakasha kurejesheana maneno baina wale wakubwa wa military ya Mtume sallam na watu wa shura, اتفقوا على قرار قدمه الصحابي النبيل سلمان الفارسي رضي الله عنه. Wakaafikiana wote kuchukua ushauri wa sahaba mtukufu Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Salman al-Farisi asili yake ilikuwa ni Persian, ni mtu wa kutoka Furs. Na ukisoma tarehe yake iko katika hadithi ndefu sahihi, yeye mwenyewe aeleza namna mpaka alipompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafahamu kulikuwa na watu kweli waitafuta haki. Kuna watu kweli walikuwa waitafuta haki mpaka kufikia kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba mtukufu akatoa rai, qala Salman radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, inna kunna bi ardi Faris idha husirna khandaqna alaina. Ilikuwa sisi kule katika ardhi ya Faris, yani Persians kule, tukivamiwa kama hivi twachimba handaki lituzunguke ili wale maadui wasiweze kutufikia. وكانت خطة حكيمة لم تكن تعرفها العرب قبل ذلك. Na hii ilikuwa ni plani iliyo na hikma kubwa sana ndani yake. Waarabu walikuwa hawajawahi kusikia njia hii katika vita. Baada ya kusikia fikra ile, ikawa ndiyo fikra bora kabisa katika zile fikra walizozitoa katika mkutano kama ule. Bila ya kupoteza muda, kwa sababu wale wako tayari watakuja. Wa asra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila tanfidhi hadhihi alkhitta, akakimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza hii plan ambao walikuwa wameipanga, ule mpango ambao walikuwa wameupanga. Fawakala ila kulli 10 rijal an yahfuru au an yahfiru min al-khandaq 40 dhira'an. Mtume sallama akagawanya kazi, kila watu 10 watachimba dhiraa 40, dhiraa kiasi cha mkono mpaka kwenye kisukusuku, dhiraa 40 kwa kila watu 10, watu waanze kuchimba. وقام المسلمون بجد ونشاط يحفرون الخندق, wakasimama Waislamu kwa bidii na nashati kabisa, washaanza kufanya nini? Kuchimba lile handaki. Na handaki lenyewe urefu wake, yani lile handaki litafaulu kwa sababu Madina imezungukwa na majabali na ardhi yake ina mawe yale volcanic, zile mountain, ikitoka volcano ile, yale mawe yale magumu yale yanayobakia, kama mfano wake farasi hawezi kupita wala ngamia hawezi kupita. Kwa Kwa hivyo wakichimba kiasi mpaka ifike upande huu na upande huu, hawawezi wale kupita hiyo sehemu nyingine. Na nyuma yao wakaweka Jabal Sila. Ukienda kule Madina, nafikiri hii katika wale wanaozunguka huwa hawaonyeshi sana watu wengi, utaona yale majabali yako pale. Nyuma yao jabali, le jabali litawahami kwa nyuma, na kwa mbele kuna nini? Shimo refu sana. Lile shimo umbali wake, zungumzia ule urefu, ni mita 500, mita 5544 kiurefu. Kisha ina na upana. Upana si mpana sana, kama takriban mita 5 kwenye upana. Upana wake mita 5 hivi. Alafu kuna ukina sasa kwa chini takriban mita 3.5 kwenda chini. Na wanapochimba ule mchanga wanaochimba katika lile shimo walikuwa wakiuweka upande wao. Kwa hivyo tayari pia ule mchanga utafanya nini? Utatengeza sehemu iliyonyanyuka, hata mtu akitaka kuruka akumbana na mchanga mbele yake umwangusha ndani ya lile shimo. Kwa hiyo Waislamu wakaanza kuchimba, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahuthuhum wa yusahimuhum fi amalihim hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awahimiza masahaba kuchimba na kuwatia motisha, na yeye akiwemo ndani katika wanaochimba. Si jamaa, twendeni twendeni, anyosha mikono, twendeni, yeye yuko pale pale. Mtume sallallahu yuko ndani ya handaki, yeye pia yuwachimba pamoja na masahaba. Wengi katika sisi leo tuko namna hiyo. Mtu akapewa cheo tu fulani pale, akamwambia basi kazi fulani fanyeni, atakaa yeye ankunja mikono atizama wenzake, lakini si kiongozi mzuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani, yeye pia amejiweka katika ile kazi, yeye pia achimba. Fa fil Bukhari an Sahl bin Sa'd qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil khandaq, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu katika lile handaki. Wa hum yahfirun wa nahnu nanqulu at-turaba ala aktadina. Nasema na masahaba walikuwa wakichimba na sisi twabeba mchanga kwenye mabega yetu tukiumwaga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah faghfir lilmuhajirin wal ansar. Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. Akawaombea maghfira, na aliyewaombea dua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo hairejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أنس قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخندق فإذا المهاجرين والأنصار يحفرون في غداة باردة. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale masiku alikuwa akichimba. Siku moja asubuhi alitoka akawakuta masahaba wachimba asubuhi, kulikuwa na baridi sana, na watu ambao washapata baridi Madina waelewa kuzungumzwa nini. Baridi kweli kweli, na baridi yaumiza. Falam yakun lahum abidun ya'maluna dhalika lahum, hawakuwa na watumwa eti wafanyia kazi, wafanya wenyewe. Falamma raa ma bihim min an-nasab wal-ju' Mtume sallama alipowaona walivyokuwa wachovu masahaba, wamechoka na njaa, walikuwa na njaa sana. Qala Allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah faghfir lil-ansari wal-muhajira. Akatoa huu beti. Masahaba hapo hapo walipomsikia Mtume sallama, qalu nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala aljihad ma baqina abada, sisi ndio tulimpa ahadi Muhammad kuwa tutapigana jihad fi sabilillah maadamu tuko hai. Kwa hivyo ikawa namna hii ndio awatia motisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu asema رأيته صلى الله عليه وسلم ينقل من تراب الخندق حتى وارى عني الغبار جلدة بطنه. Nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akiwa abeba ule mchanga kutoka katika lile handaki atoa mpaka ngozi yake ikafunikwa na vumbi, namna alivyokuwa akifanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana kathiru sha'r, na Mtume sallam alikuwa na nywele nyingi katika mwili wake. Fasami'tuhu yartajizu bikalimati ibn Rawaha, kamsikia aleta rajz, yani mashairi yale ya kutia motisha katika kazi. Mtume sallam akileta mashairi kama yale ya kutia motisha katika kazi, katika jihad fi sabilillah. Leo Watu watoa hoja na mashairi kama haya ya kuimba nashidi. Wapi na wapi watu wabeba michanga wakipiga na mashepe na nini, wewe umeketi tu mahali sijui wapi kule, mama mama, mtu yaimba puzi tu, keti waimba na kulegeza sauti kama wanawake watu wengine. Sallallahu alaihi. Wallahi wa rabbi, najua wengine watasema sasa wewe watu si watu, wamekaa kama mabanati wale wanaoimba wale. Hizi ndio nyimbo ambazo utazifananisha na Mtume sallam na masahaba katika jihad fi sabilillah, kisha wasema huu ni katika Uislamu. Sikiliza wewe mtu anapolegeza sauti yake, wallahu musta'an, wallahu musta'an. Ningezungumza maneno makali amezungumza Ibn Taymiyyah, nitaambiwa na matusi, lakini wacha nisimamie hapo. Lakini hii si hoja, si hoja wanaoitumia wale wasanii. Maana sasa si tena maduati wengine wamegeuka wasanii, mpaka mtu akifika mahali akitoa muhadhara yaja request si ya kusoma Qur'ani wala hadithi, yaja request shekhe tuimbie. Sikiza lugha hiyo, tuimbie ule wimbo gani ule wasema hivi na hivi na hivi, kisha shekhe atengeza tengeza maiki, muonaje mimi nikae hapa nianze kuimba salama? Hakadha, Allahu musta'an. Almuhim, Mtume sallama alikuwa akitoa ule mchanga huko akisema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama in laqaina, mpaka mwisho wa mashairi ya Ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Kana almuslimuna ya'maluna hadha an-nashat wa hum yuqasuna min shiddati al-ju'i ma yufattitu al-akbad. Masahaba walikuwa wakifanya hii kazi kwa bidii, na wallahi walikuwa na njaa sana. Ilikuwa ni wakati wa shida, wana njaa. Na wewe angalia, soma sura Allah ame Suratul Ahzab kuzungumzia hili jambo, namna walivyotikiswa, namna walivyotikiswa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivi vita, mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kusema wabalaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida. Allah aliwatikisa na kuwaonja na wakaonyesha kuwa wao ni waumini wa kikweli kweli. Sisi hatujatikiswa wallahi, kwa imani zetu dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala tupa mitihani midogo midogo, homa, si kichwa, mafua, shikwa na mitihani midogo tu. Lakini mmoja wetu akishikwa na mtihani, jana sikulala bana, fujo jingi kweli kweli. Na watu wameonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Kwa ile njaa ilikuwa ni ya kupita mipaka. Kivipi? Sikiliza. Qala Anas, kana ahlul khandaq yu'tauna bimil'i kaffai min ash-sha'ir, wakiletewa shairi, unga wa shairi ule tauku au kusagwa vizuri, shairi ngano changa ile, wakiletewa fayusna'u lahum biihalatin sanikha, kisha wachanganywa na mafuta samli ile ambaye imeleta uvundo kwa kukaa muda mrefu, yanuka. Tudha'u baina yaday alqaum, kisha yawekwa pale mbele yao, ndio chakula hiki. Walqaumu jiya'un, na watu wanandaa pale. Wa hiya bashi'atun fil halqi walaha rih, kile chakula kwenye koo hakipiti na kina harufu mbaya, na wala masahaba njaa iliyowapata radhiallahu anhu katika hali kama ile. Qala Abu Talha, Abu Talha aeleza jambo la ajabu lililotokea katika vita vya Khandaq. Qala shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aljuu', tulikwenda kumweleza na kumshtakia Mtume sallama kuwa sisi tuna nini? Tuna njaa sana, njaa imetupiga sana. Farafa'na an butunina an hajarin hajar, kila mmoja akanyanyua tumbo lake amefunga jiwe. Lile jiwe yani lizuie lile tumbo, wajua likiwa hivi tupu kupiga sauti. Sasa ufunga lile jiwe angalau ionekane kama kuna kitu ndani, kumbe ni jiwe.
Wamefunga mawe katika matumbo yao. Mtume صلى الله عليه وسلم akawasikiliza mashtaka yao kuhusu ndaa. Farafa'a Rasulullah sallam an hajarain, yeye akawafungulia, ameweka mawe mawili, si mna moja moja. Mtume sallam ameweka mawe mawili katika tumbo lake, namna alivyokuwa na njaa alayhi salatu wassalam. Haya ni katika mitihani ambayo yaliwapata masahaba wakiwa wachimba Khandaq. Na katika munasaba kama huu, wakiwa wachimba Khandaq, kulitokea miujiza ya kuonyesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya yale miujiza tutakuja kuanza kueleza kesho tukiendelea mbele kuzungumzia vita vya Khandaq. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.